Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo hii nakuletea ufafanuzi wa njozi ya kuota uchawi, sihru fil manami, uchawi katika njozi. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi na kukwambia kinachoendelea katika njozi ya kuota uchawi, kwanza nikwambie hapo chini ya video yako upande wako wa kuliani kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja. Kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Basi hapo utakuwa wewe na mimi tu ni wanafamilia wa channel yako hii unaoitazama, na utakuwa ni mtu wa kwanza kuendelea kuonapata aliyokuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, kabla sijaanza kuelezea njozi ya uchawi, kwanza tumwangalie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala namna gani alivyoelezea jambo la uchawi kuwa ni baya sana katika maisha ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anasema katika Suratul Baqara, aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatu fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Sadaqa Allahu al-ali al-azim. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anaeleza kisa kamili cha mashaitani namna gani walivyoweza kufundisha chawi, kuwafundisha wanadamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anathibitisha kipindi hicho cha enzi hizo za Mtume Suleimani alayhi salam. Anasema Suleimani yeye hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kujifundisha chawi, isipokuwa mashaitani ndio waliomkufuru Allah kwa sababu waliweza kuwafundisha kujifunza chawi, na wao waliweza kuwafundisha wanadamu kuwafundisha chawi za aina mbalimbali. Kwa hiyo na wanadamu nao wakawa wanaenda kujifunza kwa mashaitani chawi za aina mbalimbali, mathalan chawi za kumfarikisha mtu na mke wake na wala wao hawana uwezo wa kuweza kumdhuru mtu yoyote isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka. Lakini pia wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru wao wenyewe wala hayawanufaishi. Haya ndiyo mambo ya uchawi. Kwa hiyo mchawi mara nyingi sana anaroga hali ya kuwa yeye mwenyewe Hana manufaa na kile anachokifanyia. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani mkubwa katika maisha ya wanadamu. Sasa leo biidhnillahi subhana wa subhana, leo tunaongelea njozi au ndoto ya kuota uchawi usingizini biidhnillah. Ndugu yangu, uchawi katika njozi unajulisha ukafiri. Yaani uchawi kama uchawi katika njozi unajulisha ukafiri. Pia uchawi katika njozi unajulisha mfarakano baina ya mume na mke. Ndiyo maana ya njozi ya uchawi. Ama pia njozi ya uchawi na maana nyingine tena, yani ile kuota uchawi. Tunasema pia mtu katika njozi akaota uchawi, basi unajulishwa madhara, maradhi, nuksi, mikosi itakukabili au itakuharibia maisha yako. Ndio maana njozi ya uchawi, yani uchawi kama uchawi. Ama pia tunasema kuota uchawi usingizini inajulisha fitna na udanganyifu, pia ina maana hizo. Ama nukta nyingine, nukta ya pili ya njozi ya uchawi, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaroga au umerogwa, yani ukaota unaroga au umerogwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba watafarikiana mwanamume na mwanamke. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya uchawi. Nukta ya pili tunasema sihru fil manami. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota uchawi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaroga. Nukta ya tatu nasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anarogwa au anaroga, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba hakika mchawi ni mfitinishaji. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya njozi ya kuroga, sihru fil manami, uchawi katika usingizi. Nukta ya nne tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mchawi wa kijini, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hivyo ni vitimbi vikubwa na kurogwa kuliko kukubwa zaidi katika maisha yako. Kwa ukimwona mchawi anaroga au mtu wa kawaida anaroga, basi jua iko hivyo. Ikhwani, ndugu zangu, ama kwa siku ya leo kulingana na muda nitaishia katika nukta hii ya nne ya njozi ya kuroga au uchawi, sihru fil manami. Inshallah takuja kukupeni mwendelezo wake mwingine mkubwa tu kwa watu wanaoota uchawi, wanaota kurogwa, wanarota na kadhalika, basi utaweza kuona. Lakini njozi hii ni njozi ambayo sio nzuri kwa wastani, sio nzuri, yote imeeleza sio nzuri. Kinachotakiwa ni kutafuta hisni yake Allah tabaraka wa taala, kinga yake subhanahu wa taala, ili uweze kujiepusha na mitihani hii ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameeleza katika sura Baqara aya ya 102. Inshallah. Lakini pia ili uweze kuendelea kuwa na mimi katika chaneli hii, mimi ni mwanafamilia wa chaneli hii na wewe nakuomba uwe ni mwanafamilia wa chaneli hii, basi cha kufanya ni kusubscribe, maandishi hayo mekundu yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo malizia mara moja. Inshallah ni kuage wa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.